Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Niko EFM pale. Msanii Kingwendu.
Pale uko kama mtangazaji.
Ehe, Mshua Master. Wananiita Mshua Master. Umenisoma eh. Hata gari langu pale nimeliandika clown ile. Ukisoma pale nyuma kwenye kioo cha nyuma inakwambia Mshua Master. Mimi ndo Mshua Master. Baba mwenye watoto, baba mwenye kujali watoto, baba mwenye kusomesha watoto, baba mwenye kumjali mke na familia zake. Baba na nusu. Ukweli upo kwa sababu nikisema ukweli upo na sina pesa kivile kusema labda mimi ni mtajiri kama alivyokuwa tajiri ndugu yetu huyo nani? Nani huyo nani wanamuita Laizer.
Laizer.
Amepata mabilioni huko.
Ndugu yako yule nasikia.
Aya, sina udugu na yeye. Sitaki kujipendekeza pia na hela. Labda Steve, lakini mimi wala. Labda Steve Nyerere anaweza kawa ndugu yake, ila mimi sina udugu naye.
Kwani Steve Nyerere ushamuona na ukaribu karibu na Laizer?
Amejitangaza kwamba ana ukaribu ni mjomba wake.
Mjomba wake.
Laizer eti mjomba wake eti. Na nimemshauri kwamba zile hela ziweke vizuri asitumie kwanza atulie. Steve muongo. Yule dogo bwana muongo kweli aisee. Ana asili ya uongo katika ukoo wao. Unaona, kwa hiyo mimi ni hela zipo lakini sio kivile. Mimi na hela ya kula sikufichi. Hela kujikimu maisha ya kawaida kawaida, watoto kusoma shule na nini, ndio hela niliyokuwa nayo. Lakini sio useme labda Kingwendu ana pesa sana tajiri, sio kweli. Unaona bwana. Nikisema hivi na hela kidogo ya kujikimu kwa sababu maisha nayaweza kiaina. Kwa sababu mnaweza maisha na nyumba. Sawa? Silipi kodi ya nyumba. Na nyumba yangu mwenyewe. Nina usafiri wangu kama unavyoona clown ile pale, na sio ile tu kama nilivyokuambia, lina Prado tena iko Arusha. Nimepeleka kule kwa mwanangu Ndumbaro, mdogo wangu anaitwa Ndumbaro, ndo anasimamia kule Arusha. Mivinani pale Mivinjeni. Eti Mivinjeni nani hapa? Wapi hapa? Okay, tuache. Unaona bwana, kwa hiyo inasimamiwa kule na yule bwana mdogo kwa sababu ya kuchukua wazungu na kuwapeleka mbugani kuangalia wanyama. Kwa kidogo inanilipa ile kule, ndio maana nikaona bora ile dogo kanipa mawazo nipeleke Arusha, sio mbaya, nikaiongezea bodi, sio mbaya. Kidogo nikanunua na hapo kwa ajili ya Dar es Salaam hapo kwenda kazini kwangu kule EFM, wakati wote mzee natiririka kwenda Kawe. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo sina hela kivile. Mimi nina hela ya kula ya kawaida tu. Msije mkanitangazia mimi tajiri, mkaanza kuniingilia ingilia nyumbani kwangu na majambazi, sina hela.
Kwa hiyo Kingwendu, ni sasa hivi umekuwa mtangazaji pia.
Yes, sasa nimekuwa mtangazaji pale EFM. Unapata la duniani joto la asubuhi.
Nipe kidogo ile unavyokuwa kwenye mic pale za EFM unavyokichafua hapa.
Bwana, kule katika kusini kusini kule kuna fisi bwana ameleta balaa duniani. Ametoka mbugani ameingia kwa binadamu mtaani, anasumbua fisi. Ila kwa kweli akaona kwa nini nikae mbugani? Wao wenyewe binadamu wanakuja mbugani kutuona sisi mafisi. Wanatuona. Yaani na tunasema kwamba ni utalii wa ndani. Wenzetu na sisi na fisi kusema na sisi tukatembelea na sisi utalii wa ndani, tukaone binadamu live. Kwa hiyo fisi wameingia katika kijiji kuangalia binadamu live. Lakini wameleta madhara.
Eh bwana. Bwana Kingwendu, kumbe wewe ni mkali kote kote.
Mimi niko vizuri baba.
Kitu kingine ni kwamba unataka uniambie kwamba hizi mali ambazo umetuambia unamiliki magari, viwanja, nyumba, ni kwamba umezipata kupitia sanaa yako ya uigizaji ama kuna biashara nyingine ambayo kuifanya tofauti na uigizaji ambayo imekuletea mafanikio hayo?
Hiyo kupitia sanaa yangu na baadhi ya business za hapa na pale ambazo msanii unatakiwa uwe kidogo unawekeza wekeza kidogo na event. Unaona bwana. Kwa hiyo na vibiashara biashara vyangu vidogo vidogo na visauni kama viwili vitatu hivi. Nilikuwa na store ya mkaa, kibahati mbaya mkaa nao kupatikana ni shida, sasa hivi nimeachana nao. Kuna duka nimefungulia nani mke wangu pale nyumbani, pale nyumbani kwangu nimefungua frame ya duka, mke wangu na anapata la duniani, analima mboga mboga, matembele na nini, anauza pale Kisavu, na shamba kubwa pale nyumbani kwangu kama nusu eka hivi mbele yangu. Unaona? Kwa hiyo analima lima visavu na nini. Tunakizi maisha kidogo kidogo. Mimi nimepata huku sawa, nimekosa huku sawa, lakini mke wangu na anakizi maisha. Kwa hiyo biashara ni muhimu sana kwa msanii. Usijibweteke tu mimi msanii msanii. Siku kwa siku sanaa kama hivi. Corona imeingia balaa duniani, unaishi vipi? Unaishi vipi?
Mwaka 2015 uliingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge. Mwaka 2020 uchaguzi tena kwa mara nyingine tena.
Tumuone wapi mzee Kingwendu kwenye ataingia kwenye kinyang'anyiro kama ulivyofanya mwaka 2015?
Mnione Kisarawe.
Kisarawe.
Wilayani. Napambana na bwana mdogo Jafo Suleiman, mheshimiwa huyo. Mheshimiwa TAMISEMI, waziri. Ehe, kwa hiyo mwaka huu lazima nipambane tena kule na tayari shachukua fomu. Naona bwana shachukua fomu tayari. Ehe, niko tayari kwa mapambano. Na uhakika mwaka huu lazima niende Dodoma.
Tunabeba.
Lazima tubebe twende Dodoma. Kwa sababu nina uhakika, kwa sababu miaka ile kidogo nilikuwa mgeni nadhani labda kwenye siasa kidogo. Lakini sasa nishajua kila kitu. Wapi nimekosea. Unaona bwana? Kwa hiyo nawahakikishia wakazi wa Kisarawe mwaka huu wa 2020, 2020 tunachukua maisha pale kama kawaida.
Kwa Jafo tunamtoa.
Jafo atabaki na cheo chake cha uwaziri. Atabaki na cheo chake cha uwaziri. Kwenye ubunge ananiacha mimi mwenyewe. So ananiachia. Lazima mbaya nimtoe bado. Lazima mbaba na mdogo kaa pembeni.
Sasa
Kingwendu lile. Mzalamu halisi, ya Mzalamu Pius Sketi na blouse.
Sasa hapa mwaka huu tunagombania kupitia chama kipi? Maana mwaka jana
Kile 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 chama changu cha CUF. Chama changu kile kile cha CUF. CUF. Maendeleo yataki haraka. Wewe chelewa tu, lakini ipo siku nitakuja kuwa mbunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli haangalii chama. Kwamba chama changu labda nitoe hela si chama chani niwafiche, hapana, sio kweli. Anatoa pesa popote pale. Isipokuwa nataka ni maendeleo ya nchi yake. Unaona bwana? Haangalii kwamba huyu Kingwendu nikimpa milioni 800 atafanya vizuri kwenye jimbo lake. Labda mwaka mwingine inaweza kawa problem, hapana, anachotaka yeye ni maendeleo. Unaona bwana? Utapotamka bwana kiasi fulani bwana katika jimbo langu kule nimeangalia bajeti yake nataka bilioni 8. Bilioni kwa ajili ya barabara, miundombinu ya barabara, alikadhalika labda afya, kujenga mahospitali na nini, shule ambayo tuboreshe shule zaidi na nini, kwa sababu watoto wasiishie darasa ya form 4 tu, form 4 kama darasa la 7, wafike hata form 5 na nini. Unaona? Hiyo pesa kwa malengo ya kufanya maendeleo ya nchi, mheshimiwa anatoa pesa, haina tatizo. Serikali inatoa pesa, hainaga ubaguzi wa hivyo. Iko vizuri. Iko vizuri sana, iko vizuri sana kwa sababu njia nyingi zamani zilikuwa hazipitiki, sasa hivi zinapitika. Lami mpaka mwisho kwa kwenda mbele. Mfano barabara ya Mwanza kwa mnafika kule siku 4, ukipanda leo basi mpaka kesho kutwa labda Mtondogondo unaweza kufika Mwanza. Mnala hapa mmelala, mara Dodoma mmelala, mara si mmelala Singida, mara mmelala wapi. Sasa hivi simuona direct moja kwa moja. Leo hii hii unaingia, japo utachelewa lakini lazima ufike leo. Unaona bwana? Kwa hiyo namshukuru sana rais wetu, amefanya mema sana, ameitengeneza Tanzania mpya, amefanya Tanzania iwe ya kisasa. Mfano umeona flyover, umeona standard gauge inakaribia kuisha, mambo yameenda vizuri. Umeona uwanja ndege ule pale umekuwa kama uwanja ndege wa kimataifa sasa hivi. Tofauti na vile kwa uwanja mdogo mdogo finyu.
Tofauti na kipindi kile unapanda wewe unaenda Ulaya.
Tofauti. Kipindi kile naenda Ulaya nimepandia Zanzibar. Ndege inaitwa Kondo imekuja huko, nimepandia Zanzibar kule nikaelekea huko. Lakini sasa hivi ndege ukubwa aina yote, ndege inatua hapa sasa hivi. Ndege yote kubwa nani duniani inatua uwanja ule pale. Uwanja umekuwa ni Magufuli huyo. Anafanya kazi zake. Unaona bwana, ndivyo inavyotakiwa. Tumetafuta rais wa namna ile tumempata. Safi. Mungu atupe nini sasa? Atupe donda tuuguze.
Bwana mzee Kingwendu, mimi naweza kusema kwamba asante kwa muda wako. Labda neno la mwisho ambalo unaweza ukawaambia mashabiki ambao wanakufuatilia Kingwendu kupitia PTV Tanzania.
La mwisho kuambia tu Watanzania wenzangu kwamba tumuunge mkono mheshimiwa, aijenge Tanzania yetu vizuri, tusimbeze. Mema yanaonekana kabisa, mazuri anafanya yanaonekana kweli, yani hii 1 2 3, unaona bwana. La pili kwamba washabiki wangu wasinione kimya. Nipo napambana, hata hivyo kuna movie mpya tayari nishaanza kuziachia waziangalie. Unaona bwana. Cha mwisho tu jamani. Tunaye vizuri kama kawaida utamaduni wetu kuna wanaa vile kusalimiana, tusichukue utamaduni wa zamani kusalimiana na mikono hata kidogo hivi sio mbaya, inatosha. Sasa mnang'ang'aniana bana.
Asante sana. Brother mzee Kingwendu, mimi nasema asante sana sana kwa muda wako, sababu tumepiga story nyingi sana na umeonesha ushirikiano wa hali ya juu sana.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yeah.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.